I am there. But there is something God wants to do, to talk with you today. Say amen. Kuna vitu baadhi Bwana anavirejesha katika kutembea kwa njia ya msalaba. Mungu anawachilia baraka juu ya maisha yako. Kile ambacho kiliibiwa na mwanadamu, licha tukitoa macho ya tamaa, kutamani kitu sio chako, tuachana nayo. Hizo ni baadhi ya mambo Mungu aliziandika, lakini wengi bado tumezidi ndani, bado tumezama ndani, hatutaki kutoka ndani. Imefunga maisha yetu, imefunga njia zetu, zimefunga baraka zetu. Tunapoziwachilia leo, kuna baraka Bwana anaziwachilia, maana kuna Mungu mahali hapa. Kuna watu watafunguliwa kwa maisha yao, kuna watu wanapokea baraka za Mungu, kuna watu mahali hapa wanajenga nyumba, kuna watu mahali hapa watazaa watoto, kuna watu mahali hapa watapokea makazi, kuna watu mahali hapa wataenda nje, kuna watu mahali hapa watafunguliwa katika huduma wao, wanafunguliwa katika vipaji walivyopewa vinafanya kazi. Kuna watu mahali hapa wanainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu ni za ajabu. Sema amen. Baraka za Mungu si za kuchezea. Mara nyingi ninaposhika ushukani wa Roho wa Mungu huwa sitaki mchezo pale, kwa sababu ni ya ajabu. Nikikumbuka miaka zilizopita, ni miaka nyingi sana, na sitaki nipoteze hata nukta moja kwa Mungu ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nipoteze nukta nikiwa mahali hapa ndani, ni kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Maana katika kumtafuta Mungu kuna siri utapewa. Katika mahali pa kumtafuta Mungu kuna kuinuliwa, utainuliwa. Wakati unapomtafuta Mungu kuna mahali utasongeshwa. Mahali pale ulikuwa umekwama, sikini na mahali pale anakusongesha, zile miguu zinaondoka, anakupeleka katika level zingine. Ni kwa sababu ya mkono wa Yesu Kristo. Maana hakuna jambo Bwana ataliachilia mahali pale, na wakati Mungu anazungumza amekisha zungumza. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia sauti ya nyakati hizo, wala sikungoja na wala sikusita. Nikasema, Yesu, umesema Uthiru, penye nitakanyaga, ai mara that. Nikakimbia mbio mbio. Nikakuja nikafika Uthiru. Nikamwambia Bwana, hapa ni penye kazi yako itaanzia. Sema amen. Na Bwana akatenda kazi. Hata wewe mahali pale uliwachia msalaba, rudi mahali pale, Yesu akuinue tena. Mahali pale uliwacha njia, rudi mahali pale uinuliwe. Mahali pale uliona umefika mwisho, rudi mahali pale Bwana akubebe. Maana Bwana anataka kukuinua. Mungu anatafuta mtu wa kutumikia. Mungu anataka asimamishe mtu yule atakayesimama katika miguu yake, yule atakayepeleka injili yake. Ni nani atakayechaguliwa leo? Ni mimi na wewe mahali hapa. Tunapojiachilia kwa roho zetu, basi Mungu yuko tayari kututuma. Sema amen. Haleluya. Nilipojiachilia nikajifunga, nikamwambia Bwana, mimi niko tayari kutuma. Sema amen. Na nilikuwa mtoto pia nyumbani wa kupenda kutumwa. Unapokuwa na mtoto nyumbani, unaanza kulea watoto, unaangalilia chini. Ule mtoto unatuma pasipo kunung'unika. Sio kwamba umepata mtoto, sio kwamba hata huyu atakisimama na ufalme wa Mungu ataenda mbali. Lakini unapopata mtu wa kutuma na kunung'unika saa zote, basi huyo mtoto huwa haendangi mbali. Na ndio kesho ndio utapata amechoma shule kule. Kesho ndio amewasha na uwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Vitu huwa vinaanza mapema. Hata ukitaka Roho wa Mungu aanze kukutumikia, inaanza mapema. Sema amen. Unapoangalia watoto wanapocheza, huwa kuna mchezo inakuanga pale, cha mama na cha baba na cha toto na mimi nilipenda part cha mchungaji, cha mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napenda sana. Sasa hiyo Nimechukua kule nyumbani, watu najua mnajua masakari ile ya mahindi, sio? Unaitengeneza vizuri inakuwa kama microphone. Ya, ama unachukua mtu, unajua mduliro. Ile ya kuwasha moto, licha wakati huo ilikuwa mzito huwezi kuibeba. Sasa afadhali uchukue hiyo masakari. Alafu kwa sababu tulikuwa tunaenda PH, na sauti ya PH ilikuwa ni ya watu ndogo ndogo, inakuwa sauti ile kubwa kubwa. Wale watu ambao wamekula mafuta mzuri tumbo. Unajua ukikula vizuri nini kikuja hapa sauti inatoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Si siri. Kukula vizuri katumbo kanakuja hivi sauti kanatokanga. Sasa pija akisimama unasikia sauti inatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu isome. Ibanje liwalanga bantu barra bantu bayasali batya hale. Baimika. Sasa unapata hizo sauti sasa, hiyo ndio nilikuwa ninataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nacheza watu wanapita na sasa hawa watoto wanafanya nini? Sikujua kwamba kumbe nilikuwa naanza kujiandaa mapema. Kwa hivyo lolote lile ambalo unataka mama, ni kuanza kujiandaa mapema. Kile unataka Bwana akusudie kwa maisha yako ni wewe kujiandaa mapema, kutafuta uhusiano wako wewe na Mungu. Unapotafuta mapangano yako na Mungu, basi na ndivyo hivyo yeye mwenyewe anakupanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapotaka kupangwa na mwanadamu utapangwa sana, lakini wacha tupangwe na Mungu. Katika pando la Mungu siku zote ni pando lililo nzuri, na pando la shetani ung'olewa ukatwa. Sema amen. Usije ukawa pando la shetani ambalo Mungu anaweza kuling'oa. Kuwa pando la Yesu Kristo lile ambalo aliweza kukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Lile ambalo limesimama, maana siku zote inamwagiliwa maji, siku zote iko ndani ya maombi, unamtafuta Mungu, hakuna vile unaweza kuangushwa. Sema amen. Basi ndio pando ambalo Mungu analihitaji, lile ambalo limepandwa katika neno la Mungu, na neno la Mungu lina uzima, neno la Mungu lina ushindi, neno la Mungu lina rehema. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu anahitaji watu wanayesimamishwa katika malengo ya Mungu, wasiokuwa na tamaa, wasiotamani mtu mwingine, wasionenda katika njia isiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tuweze kupanuka kiroho na kuzidi kusonga mbele, ndiposa kwamba tutembee katika njia yenye nuru na mwangaza. Si rahisi, mtu wa Mungu. Mtu akasema yenyangalisala niliikalira, inahitaji maombi na kutubu. Sema amen. Pasipokuwa maombi na kutubu hatuwezi. Hapo ndipo penye Yesu aliniwezesha, na ndiposa kwamba mimi na wewe hapa, wacha tukawa watu wa kutubu, ili tukaweze kuelekezwa katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni nzuri tunapoliishi ndani yake na kulitazamia ndani ya undani na kumwita Mungu. Yeye ni Mungu asiyepungua. Shida ulizo nazo Mungu hapungui kwako. Tatizo unalolipitia Mungu hapungui kwako. Siku zote yeye huongezeka, na unahitajika kuongezewa kila wakati na Mungu, maana yeye kama hapungui, kwa nini wewe unapungua? Ustahili kupungua, unastahili kuongezeka katika nyumba ya Mungu. Pahali ulipo mahali hapa, unastahili kuongezeka, kumwambia Mungu, sitaki kupunguka, maana nikipungua shetani atanimeza, nikipungua nitawacha njia, nikipungua matamshi nitakayanena hayatampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambaye hatuwezi kukaa na kitu, si ndio? Si tunajijua? Kalimundu nako muonyera usai. Hawezi kaa dakika 5. Unaumwa tu. Ai. Huyu mzee atatoka saa ngapi? Sasa ende, nitafika saa ngapi kwa Rosi? Nitafika saa ngapi kwa Roso, Rose? Nitafika saa ngapi? Nimpelekee tu habari. Yaani ni watu ambaye hawawezi kukaa na kitu. Siku zote wao wanapungua tu, wanapungua, hawaongezeki.
Unasema dada, sasa kuja kwa tuombe hapa. Hata maneno ya tuomba ni mambo mbili tu. Itakuwa imefanya nini? Imeisha. Ana hata la kusema. Bwana Yesu asifiwe. Utapata huyu mtu hata wakati wa kukaa ndani ya kanisa ni ngumu. Maana anasikia haiko comfortable. Chochote kile anachokiona ni kibaya tu. Atafanya yaje ya kwake. Maana tayari alikisha pungua na anataka apungue na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile mtu amekaa anataka aongezeke. Mimi sitamani kupungua, natamani kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuongezeka kuna kitu kwa Yesu kule. Kile nitakachokipata, kile kitakachonifanikisha ndani ya maisha yangu na kufanya kuona mwanga mpya wenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanga wenye mafanikio ni mwanga ambayo maisha ya mwanadamu kukolea kwako na kuishi. Nifungulie kitabu cha Mathayo 7:18 na 19.
Mathayo 7:18 na 19, maandiko inasema kwamba mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Hey! Hey, hey!
Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa kwa motoni.
Wacha. Bwana Yesu asifiwe. Hey, tunaweza rudia. Haya, si uko na Biblia? Haya, twende. Twende. Mti mwema acha kukuuma mdomo, ehe. Matunda mabaya. Motoni. Unataka kutupa kwa moto. Are you ready to go to fire in there? Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Maana yule aliyeweka pando lake katika Kristo, yeye huzaa matunda mazuri. Hata ukiangalia miti yenyewe ina shine. Maana unapoenda mahali pale hautakosa kitu. Umetembea mwendo mrefu. Kama nyumbani watu tunazoea kutembea mwendo mrefu. Mtu utembea mwendo mrefu mpaka unafika mahali unaanza kuangalia kwa mshisaka. Huyu miti ya mapera naweza pata kwa kamoja tu. Angalau kanjaa kamefanya nini? Yeah, unapata umekupatana na kamapera kamoja kazuri kameiva, unasema oh, asante. Kamenitolea nini? Katanipatia kilomita zingine ya kufika nyumbani. Yaani yule aliyengojea Yesu. Lakini mti usiokatwa, usiozaa matunda, maandiko inasema ifanye nini? Ikatwe na itupwe motoni. Mtu wa Mungu, angalia maisha yako ambaye umekuwa ndani ya wokovu. Huenda ni miaka 30, huenda ni miaka 40, alafu iwe ni bure. Tukuone katika ziwa la moto, tukuone ya kwamba ukichomeka itakuwa ni ngumu, itakuwa ni uchungu kwa yule aliyekusimamisha ama kwa yule aliyekumenta, maana uliwacha njia ya Mungu ukaenda katika njia yako, ulikataa kupandika, ukakataa kusimama. Ni kwa sababu ya mawazo machafu. Utaingia mahali pabaya, maisha yako yatakuwa yamepotea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimame katika njia ya Yesu Kristo. Wacha mti wako uonekane, wacha matendo yako yaonekane mazuri, wacha njia ya msalaba ndani mwako imarike, wacha ukaishi katika neema ya Mungu. Hata licha kwamba dunia tunasema ni nzito, lakini isikuwa ni nzito kwa wewe ambaye unamjua Mungu. Wacha Yesu akae ndani ya moyo wako, maana ukikuwa na Yesu katika moyo wako hakutakuwa na uzito wowote mahali pale, bali utashuhudia neema ya Mungu. Ile mti uliopandwa, ile ulio na matunda, ukapandwa katika vijito vya maji mengi, ambaye haiwezi kunyauka wala haiwezi kukatwa ovyo ovyo, wala matawi yake yaanguki. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani matawi inamaanisha, yaani mtu aliyepandwa kwenye matawi yale majani mazuri ni mtu ambaye si wa kutoa toa maneno ovyo ovyo, maneno matawi kuanguka anguka. Sema amen. Muda mwingine yuko ndani, muda mwingine hayuko ndani. Basi inakuwa mambo wokovu wako ni bure. Hata kuna mwingine anafika mahali anachukia wokovu wake, anasema ni kwa nini niliokoka? Kwa nini mimi nilisimama kwa wokovu? Sikuwa nastahili kuokoka saa hizi, ningefanya kwanza ya dunia kwanza ndio mimi niokoke. La hasha, mtu wa Mungu, heri ambaye umeokoka ukiwa kijana, maana muda unazidi kwenda, na unapozidi kukaa katika pando ambalo ni la Yesu Kristo, kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka. Maana mti uliozaa matunda ni mti ulio mzuri machoni pa Mungu. Siku zote anafurahia mahali pale, anakaa mahali pale akinyunyizia maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Nitatimiza kama
Nitatenda.
Alivyosema, aliahidi atatenda. Tumaini Bwana, mawazo yake si kama zetu, akiahidi atatenda.
Roho wangu, nafsi yangu,
Tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Akiahidi kutenda, Mwenyezi Mungu atakutendea. Ni ile ya kwamba tunachoka kungojea, tunachoka kusadiki. Atuamini ndani ya mioyo yetu, atufunguke ndani ya maisha yetu. Tunabebana mizigo mizito, ila ambapo Yesu anapotaka kukuja kupanda mbegu lake mahali pale, anakuta umepanda mambo mengi, umekata mambo mengi, ukisema ya kwamba angalia, hata mimi sina kazi, angalia maisha yangu jinsi vile mimi nilivyo, angalia jinsi vile mimi ninavyotembea. Mungu anaangalia sasa vile panda ambalo nilipanda, lakini bado amebebana na vitu vya kwake. Amesahau ya kwamba mimi mwana wa Mungu nilisema nitarudi kuwakomboa. Angalia jinsi bado amekatalia vya kwake, hataki kuviwachilia katika mikononi mwake. Ninakwambia mtu wa Mungu uliye mahali hapa siku ya leo, Mungu anataka usimame, uache ukubali upandwe katika pando ambalo ni la Yesu Kristo. Uache uwe mtu mwema unayozaa matunda mema, uwe mtu mwema unayesomeka mema, uwe mtu mwema wenye matunda mazuri, uwe mtu mwema mwenye njia nzuri, mwenye rehema, mwenye huruma, mwenye upendo, mwenye Bwana Yesu asifiwe. Maana katika pando lililopandwa na Yesu, vitu hizi vyote vitakutana kwake. Atakuwa ni mtu wa upendo, sio hasira, mtu wa furaha saa zote. Hauna atakupa, atakuchekelea, mtaongea vizuri, au utasikia kwamba ile mliongea, huyu amejua ilikuwa ni yeye wawili, yule mwingine ambao hatajua chochote, maana ni pando limepandwa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mti mwema, na sisi wanawake ndio tunafananishwa na mti yule mzuri, mti uliopandwa. Maana mama, unapopandwa katika neno la Mungu, ninatumaini ya kwamba nyumba yako litajengeka vizuri, litakuwa ni nyumba la heshima, nyumba ya kukaribisha wageni, nyumba ya furaha. Wageni wakipita wanasikia karibu, asiyemjua anayemjua, karibu kikombe cha chai, karibu pita unywe maji. Pando ambalo Yesu alipanda ndani yako, aliwacha upendo, aliwacha huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa walio watu hapa tumeokoka, tuko na upendo iko mingi kabisa. Amen. Sema amen. Ustahili na upendo. When you have upendo, everything is itakuwa kwako. Wakati utakapokuwa katika pando ambalo ni Yesu Kristo alilolipanda ndani yako, kitu cha kwanza ndani yako Upendo ulio nayo ni mwingi zaidi. Ni mama wa furaha wa kukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, geukia mwenzako, angalia sura yake, inaonyesha tu hata upendo tu peke yake. Inaweza karibisha hata mgeni kweli, inaweza karibisha mtu ambaye akaingia, hata asiyemjua, hata ni mchafu. Hii sura naona lakini hapo kwa wazee naona iko hiyo sura. Hapo kwa wazee hiyo sura naona inasema, hata smile, unajua smile peke yake ndio inaniambia, lakini hapo hata ukikaa inanionyesha hapo hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe mti uliopandwa. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ambayo iko na matunda, yaani una matamshi mazuri, unavutia wageni, anayetaka.